Asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii. Tunamshukuru baba na mama. Tunawashukuru wazazi na walimu. Tumeweza kujifunza mambo mengi, lakini leo tutasema machache. Amri 10 za Mungu. Amri ya kwanza, mimi ni Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine ila mimi. Amri ya pili, usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Amri ya tatu, uikumbuke siku ya Bwana na kuitakasa. Amri ya nne, waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi. Amri ya tano, usiue. Amri ya sita, usizini. Amri ya saba, usiibe. Amri ya nane, usimshuhudie jirani yako uongo. Amri ya tisa, usitamani mali ya jirani yako. Amri ya 10, usitamani mifugo ya jirani yako wala chochote alicho nacho. Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako wanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, usamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu pasipo mwisho. Amen. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mistari ya moyo namba 1. Kwa majina naitwa Esther Moses. Mstari wangu wa moyo unatoka katika Waefeso 6 mstari wa kwanza na wa pili. Enyi watoto, tiini wazazi katika Bwana, maana hiyo ndiyo haki. Mstari wa pili, waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi. Namba 2.
Kwa majina, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Michelle Nyamlie. Mstari wangu wa moyo unatoka Yeremia 33 mstari wa 3. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Namba 3.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Malaika. Mstari wangu wa moyo unatoka Warumi 2 mstari wa 10, nao unasema, bali utukufu na amani kwa kila mtu atendaye mema.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Nancy Paul. Mstari wangu wa moyo unatoka Wafilipi 4:4. Furahini katika Bwana siku zote, na tena nasema furahini.
Bwana Yesu asifiwe.
Nenda mbele, nenda mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lea Frank. Mstari wangu wa 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunisha nafsi yangu kuniongoza katika njia za jina lake. Naam, japopita kando ya uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako yanifariji. Kuandaa meza mbele machoni pa watesi wangu. Umepaka mafuta kichwani pangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Emmanuel. Mstari wangu wa moyo unatoka katika Zaburi ya 25 mstari wa kwanza. E Bwana, nitakuinulia nafsi yangu.
Na mwingine? Ni yupi? Ah, nenda basi champole.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gracian.
Godlove. Nasoma mstari wangu wa moyo unatoka kwenye Yoshua 1:9, nayo inasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Zawadi Mami. Naenda kusoma Yohana 15 mstari wa kwanza, naye nasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Amen.
Nenda. Tukimaliza hapo tuishie hapo, muda unazidi kwenda. Jumapili tutakuwa
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mesego Livingstone. Mstari wangu katika Zaburi ya 61 mstari wa kwanza na nasema, Ee Mungu wangu, usikie kilio changu.